Kwa mtangazaji wa runinga Esther Arunga amepata msamaha kwa masharti baada ya kuhukumiwa miezi 10 na mahakama ya juu ya Brisbane nchini Australia kwa kuhusika na mauaji ya mwanawe wa kiume ambayo hayakukusudiwa. Mahakama hiyo imesema hukumu hiyo imezingatia matukio ambayo yalichangia mwenendo wake miaka 4 iliyopita. Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Miaka 6 baada ya kifo cha ghafla cha kifungua mimba wake, Esther Arunga Timberlake sasa anashusha pumzi. Leo mahakama ya juu ya Brisbane imemwepusha na maisha ya gerezani. Kuhusika kwake kwa mauaji ya Sinclair Timberlake ambaye hayakuwa ya kusudiwa, Esther amehukumiwa kifungo cha miezi 10 badala ya miaka 25. Lakini Esther hatakuwa gerezani hata siku moja, kwani amepata msamaha kwa masharti. Katika hukumu yake, jaji wa mahakama ya juu alizingatia maelezo ya Esther kuanzia alipotoa taarifa ya kupotosha kwa wachunguzi. Anasema Esther alikuwa mke na mama ambaye wakati huo alikuwa akimlea mtoto wa miezi 6 na alikuwa akiikuza familia changa katika nchi mpya hadi akampoteza mtoto wake wa kiume, mumewe na watoto wa kike. Jaji Barnes alitilia maanani masuala ya mila na kusema Esther alionyesha alikuwa mtiifu kwa mumewe na aliwajibika kwake vilivyo. Jaji aliongezea kuwa mshtuko wa kifo cha mwanawe lazima ulichangia kutoa taarifa isiyo ya kweli wakati alipohojiwa. Esther alikiri kuwa alidanganya polisi kuhusu yaliyosababisha kifo cha mwanawe. Tukio hilo lilipotokea Juni mwaka wa 2014, Esther alipigia polisi na kuwaambia kuwa mwanawe ameanguka nyumbani alipokuwa akicheza na dadake. Uchunguzi wa maiti hata hivyo ulionyesha kuwa marehemu alifariki kutokana na kishindo cha kipigo alichopata ambacho huenda kikawa ni ngumi au kukanyagwa, na majeraha yake hayakuwa yametokana na kuanguka. Wakati wa kesi, Esther aliafiki ripoti ya uchunguzi wa maiti akisema alipoenda katika bafu aliona mumewe akimpiga Sinclair tumboni na kumpiga kwa ukuta ili kumtoa pepo aliyeamini alikuwa mwilini mwa mtoto. Wakati alipokamatwa, wanawe wawili wa kike walikuwa wamechukuliwa kulelewa kwengine, lakini sasa amejumuika tena na wanawe. Brenda Wanga, NTV.